Ya ubinadamu wao wamefanya mengi, wametetea mataifa yao, kama ni vita wametetea nchi yao, wakaitwa majemedari au majenerali au wakuu wa vikosi au vyovyote vile, ili mradi alisifiwa kutokana na kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi namtukuza Bwana Yesu kwa kusema haya kwamba hakika hili jina la kipekee, na sisi tumekuja hapa kwa kuwa tumekuwa siku zote tukimuona anavyotushindia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hata leo tunaamini tunakwenda kupokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunakwenda kupokea na hatutatumia jina lingine wala nguvu nyingine nje ya nguvu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kwa binti huyu aliyelala hapa atakwenda kukutana na nguvu ya Mungu, nguvu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya mwenye haki, ni kwa ajili ya yule aliyepotea. Na sisi tumejihesabia hivyo, tumeamini hivyo kuwa tunamfuata Yesu kwa sababu sisi tuna mapungufu, na kila kitu tunachokitaka katika hilo jina tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ahadi yake, njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nasi ndivyo tunavyoamini saa hii kwamba mizigo yote ana ihimili. Kuna ule wimbo
Unawateketeza, unawaangamiza, unawalipua, unawalipua, unawateketeza, unawaangamiza.
unawateketeza, unawaangamiza, unawalipua, unawalipua, unawateketeza, unawaangamiza.
Toka! Tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Unatuma moto,
Wanaungua, wanaungua, wanateketea, wanateketea.
wanaungua, wanaungua, wanateketea, wanateketea.
Moto wa damu ya Yesu, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, achilia moto, achilia moto, moto wa damu ya Yesu.
Nyie mizimu, achia, niachie, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu kwenye kuta za tumbo la uzazi, nazungushia damu ya Yesu.
Ya mizimu, achia, achie, achilia moto, moto wa damu kuta na tumbo la uzazi, nazungushia damu ya Yesu.
Roho zote za mizimu, iwe ni majini mahaba, nyie roho za jini mahaba, mahaba dume mliokaa kwenye tumbo la uzazi, saa hii naachilia moto, naachia tanuri, tanuri la moto, moto wa damu ya Yesu, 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 uwalipue, uwateketeze, uangamize hapo kwenye tumbo, tumbo la uzazi, kwenye mirija, kwenye mirija ya uzazi, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, uwateketeze katika jina la Yesu.
Roho zote za mizimu, iwe ni majini mahaba, roho za jini mahaba, mahaba dume mliokaa kwenye tumbo la uzazi, saa hii naachilia moto, naachilia tanuri, tanuri la moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Uwalipue, uwateketeze, uangamize hapo kwenye tumbo, tumbo la uzazi, kwenye mirija, kwenye mirija ya uzazi, naachilia moto, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu. Teketea katika jina la Yesu.
Teketea, teketea.
Teketea, teketea.
Nyosha upanga wako juu.
Yes, nyosha.
Kila jini mahaba lililoko kwa watu wa Mungu walioko hapa,
Kila jini mahaba liloko kwa watu wa Mungu walioko hapa, nyie majini mahaba, mna masikio, mna masikio, mnasikia.
nyie majini mahaba, muna masikio, muna masikio, munasikia. Hii sio sauti ya mwanadamu, ni mwanadamu anamwakilisha Yesu.
Hii sio sauti ya mwanadamu, ni mwanadamu anayemwakilisha Yesu.
Na tena nyie mizimu mna macho, mnaona.
Na tena nyie mizimu mna macho, mnaona.
Saa hii tunaachilia moto, mafuriko ya moto, moto wa damu ya Yesu kwenye kitovu, tunaachilia.
Saa hii tunaachilia moto, mafuriko ya moto, moto wa damu ya Yesu kwenye kitovu, Tunaachilia moto.
Achilia moto, moto wa damu ya Yesu.
Moto wa damu ya Yesu.
Kila waliokaa kwenye kitovu, saa hii umewasha moto, moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu, washa moto, washa moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, teketea, teketea, tunawasha moto.
Kila waliokaa kwenye kitovu, saa inawasha moto. Moto usiozimika. Moto usiozimika. Moto usiozimika. Kwenye kitovu. Kwenye kitovu. Kwenye kitovu. Nawasha moto. Nawasha moto. Moto wa damu ya Yesu. Moto.
Unaenda kwenye kitovu, kitovu kilichounganishwa na bibi na babu na mizimu ya ukoo wa baba yako na ukoo wa mama yako. Nyie mizimu, mimi siwataki, ondokeni kwangu, kwa maana nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na hila zote za yule adui. Saa hii naachilia moto, lipuka, teketea, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, teketea! Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto kwa mizimu hii, moto kwa watu wa kale hawa, teketea! Achilia moto, tunaachilia moto. Haleluya! Tunahitaji nguvu ya pamoja. Haleluya! Bwana anasema wawili ya watatu waketipo kwa ajili yangu, kwa jina langu, nipo katikati yao. Kwa hiyo uwepo wa Mungu kwa sisi wote tulioko hapa ni mkubwa sana. Tunatakiwa tunaamuru mara moja tu. Kumbuka, Bwana hafanyi mpaka sisi tumefanya. Haleluya! Sema tuna uwezo katika Roho wa Bwana anayetutia nguvu. Na saa hii hizi panga tulizonyosha zinaenda kwa mizimu yote. Nyie mizimu, we mzimu wa bibi na babu, we mzimu wa bibi na babu, saa hii tunaachilia moto. Babu, bibi, achilia kitovu changu, achilia kitovu changu kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Bibi, tunakuchinja. Bibi anachinjwa, babu anachinjwa. Achia huo mguu, babu achia huo mguu, bibi achia huo mguu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia huo mguu. Tunaachilia moto hapo kwenye kidole gumba mnapoingilia, kidole cha mguu mnapoingilia, tunawasha moto. Hao moto, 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 moto. Mwachieni, mwachieni, mwachieni. Nyosha upanga wako wa roho juu. Tunaenda kukata hizi roho za mabibi mahali hapa. Waachie mguu na ule mguu wa bandia walioweka hapa, tunaenda kuukata na kurejesha mguu halisi.
Wachie. Yes.
Saa hii nyie mabibi, tunakata mguu wa bandia, tunakata kwa damu ya Yesu, tunakata kwa damu ya Yesu, tunaung'oa kwa damu ya Yesu, tunaung'oa.
Saa hii ni mabibi. Kata. Kwa bandia. Kata. Kwa damu ya Yesu. Kata. Kwa damu ya Yesu. Tunaongoa. Damu ya Yesu. Ngoa.
We babu, we bibi, we mjomba na ukoo wako wote, saa hii tumewazungushia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, na tunanyosha upanga saa hii tunawachinja.
Bibi. Jomba. Na ukoo wako wote. Saa hii. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo. Nanyosha saa hii. Chinja wote.
Teketea, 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 angamia, angamia, mwachieni, teketea, teketea kwa damu ya Yesu, kwa neno la Kristo, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, mwachieni, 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 mwachieni.
Katika jina. Teketea. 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 Angamia. Angamia. Achia. Mwachie. Teketea. Kwa damu ya Yesu. Kwa neno la Kristo. Achilia moto. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Mwacheni. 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 Sasa hivi.
Tunawashia moto mpaka mumwachie, mpaka mumwachie.
Mpaka mwachie. Mpaka mumwachie.
Leo hii hakuna chembe chembe yoyote ya mizimu itakayobaki kwenye mwili huu.
Leo hii hakuna chembechembe yote ya mizimu itakayobaki kwenye mwili huu.
Tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, teketea, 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 teketea kwa damu
Tunaachilia moto. Moto wa damu ya Yesu. Tunaachilia moto. Moto. Teketea. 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 Teketea.
Utosi wa kichwa unashuka, damu ya Yesu iliyo ya moto inashuka mpaka kwenye kiuno,
wa kichwa unashuka, damu ya Yesu iliyo ya moto inashuka mpaka kwenye kiuno, kila waliojizungusha kwenye kiuno kwa mfano wa nyoka.
kila waliojizungusha kwenye kiuno kwa mfano wa nyoka.
Saa hii tunanyanyua upanga, upanga wa damu ya Yesu, tunakata hicho kichwa kwa damu ya Yesu, tunakata hicho kichwa, tunakata kiwiliwili vipande saba, kipande cha kwanza, kipande cha pili, kipande cha tatu, kipande cha nne, kipande cha tano, kipande cha sita, kipande cha saba, kipande cha nane.
Saa hii tunanyanyua upanga, upanga wa damu ya Yesu, tunakata kichwa kipande saba, cha pili, kipande cha tatu, kipande cha nne, kipande cha tano, kipande cha sita, kipande cha saba, kipande cha nane.
Tunarudia kipande cha saba, tunanyanyua panga zetu,
Tunarudia kipande cha saba. Tunanyanyua panga zetu, tunanyosha, tunalenga kwenye goti na kiuno.
tunanyosha, tunalenga kwenye goti na kiuno. Saa hii moto wa damu ya Yesu, upanga wa moto, saa hii tunawachinja.
Saa hii moto wa damu ya Yesu, upanga wa moto, saa hii
Teketea, teketea, wateketee, wateketee, mwachieni kwa damu ya Yesu, mwachieni kwa damu ya Yesu, mwachieni, achia moto wa damu ya Yesu, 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 muwalipue, muwalipue, muteketee, wala majivu yenu yasionekane.
teketea, teketea, wateketee, wateketee, mwacheni kwa damu ya Yesu, mwacheni kwa damu ya Yesu, mwachie, achia moto wa damu ya Yesu, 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 walipue, lipue, teketea, wala majivu yasionekane, teketea, mababu, mizimu, mwachieni kwa damu ya Yesu, mwachieni moto kwenye miguu yote, kwenye miguu yote, kwenye miguu yote,
Teketea, nyie mababu, nyie mizimu, mwachieni kwa damu ya Yesu, mwachieni. Tunaachilia moto kwenye miguu yote, kwenye miguu yote, kwenye miguu yote, tunaachilia moto, moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu kwenye miguu yote, moto wa damu ya Yesu, tunaachilia, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu kwenye miguu yote, kwenye miguu yote, kamata moto, moto wa damu ya Yesu, wanaungua, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, wanaungua, wanateketea, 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 wanateketea.
Mguu wake sifunge katika jina
Saa hii, saa hii, kila walioweka mwili huu katika magereza, saa hii tunatumia silaha iliyo kubwa kuliko lile bomu la Hiroshima.
kuliko ile bomu la Hiroshima,
Na hili bomu lililo na nguvu kuliko lile bomu la Hiroshima ni bomu lililotengenezwa kwa damu ya Yesu, likatengenezwa na neno la Kristo, likachanganywa na nguvu za Roho Mtakatifu, likaongozwa na upanga wa malaika wale waendao kwa kasi.
ni bomu lililo na nguvu kuliko ile bomu la Hiroshima. Ni bomu lililotengenezwa kwa damu ya Yesu, likatengenezwa na neno la Kristo, likachanganywa na nguvu za Roho Mtakatifu, likaongozwa na upanga wa malaika wale waendae kwa kasi.
Saa hii mwili huu tunaenda kuachilia hilo bomu ili wale waliovaa mwili huu popote pale walipo, saa hii wanaenda kurushiwa hilo bomu.
Saa hii mwili huu unaenda kuachilia hilo bomu ili wale waliovaa mwili huu popote pale walipo, saa hii wanaenda kurushiwa hilo bomu.
Bomoka katika jina la Yesu.
Bomoka katika jina la Yesu Kristo.
Naachilia damu ya Yesu inapenya kila mahali kwenye mwili huu, kwenye mwili huu.
Naachilia damu ya Yesu inapenya kila mahali kwenye mwili huu, kwenye mwili huu.
Damu ya Yesu tunaingiza katika mwili huu popote walipo, kwenye nafsi, kwenye nafsi, kwenye ufahamu, lipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hawa walioshikilia miguu,
Hawashikilie miguu,
hawa mabibi, hawa mababu, hawa mizimu hawana haki kukaa katika mwili huu.
hawa mabibi, mababu, mizimu ya ukoo hawana haki kukaa katika mwili huu.
Nyie mizimu mna masikio na mna macho.
Na masikio na mna macho.
Saa hii
Saa hii
mguu weke chini, mnamfanyisha vile mnavyotaka. Ule mguu wa bandia, saa hii tunanyosha upanga.
mguu wa bandia, saa hii tunaonyesha upanga kitu cha bandia,
Kitu cha bandia, uwe ni Chochote kilicho bandia saa hii tumenyosha upanga.
Chochote kilichobandia saa hii tumenyosha upanga.
Nyie mizimu ya ukoo wa baba yake, wa mama yake, saa hii mpokee upanga, upanga, tunawachinja kwa damu ya Yesu.
Nyie mizimu ya ukoo wa baba yake, wa mama yake, saa hii upanga, upanga, chinja Damu ya Yesu.
Teketea, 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 moto wa damu ya Yesu, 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 lipuka, teketea, angamia.
Teketea, teketea,
Tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu.
Achilia moto,
Mwachieni sasa, mwachieni sasa hizo pete mlizomvalisha kwenye vidole, saa hii vua hizo pete zote, vua hizo pete zote, vua hizo pete zote, vua, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pete mlizomvalisha kwenye vidole, saa hii
Pete zote vua, pete zote yes, pete za kimaagano za ukoo vua, na ulizoweka kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, vua, vua, vua.
Pete zote za kimaagano, vua, vua, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, vua, vua, vua.
Hakuna uhalali tena wa kuingia na kutoka kwenye mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hakuna uhalali wa kuingia kwenye mwili
Tunawaamuru mtoke, mtoke kila kitu chenu, na hapo kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, huo mshipi, huo mshipi wa mabega, tunaongeza moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi.
Maamuru na kila kitu chenu, kila kitu chenu, na kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, tunaongeza moto, huo mshipi, tunaongeza moto, moto wa damu ya kwenye kiuno, kwenye kiuno, tumbo la uzazi,
Yes, yes, yes. Inapotengenezewa damu ya mwezi, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, muungue, teketee, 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 teketee,
Muungue, teketee, na maagano yenu, teketee, na maagano yenu, teketee, na maagano yenu, teketee, na maagano yenu.
Ungua, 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 waungue, waungue kwa damu ya Yesu. Ng'oa kila kitu chenu, tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila agano kwa damu ya Yesu Kristo.
Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu.
Ng'oa kila kitu, Ng'oa kila kitu.
Saa hii tunaenda bahari ya saba, chini ya bahari ya saba
Saa hii bahari ya saba, chini ya bahari ya saba
tunaachilia silaha iliyo kubwa ya damu ya Yesu.
tunaachilia
Saa hii kila waliofungwa baharini, kila waliofungwa baharini, saa hii bahari yote tumeichafua kwa tsunami ya damu ya Yesu. Huko kwenye bahari ya saba, nyie majini, wewe Leviathan ulioko chini ya bahari ya saba, saa hii tumeachilia moto, saa hii tumeachilia moto, moto wa damu ya Yesu, tunawalipua malaika, asikimbie hata mmoja huko kwenye chini ya bahari, kwenye makaburi ya baharini, huko kwenye bahari ya saba tumeachilia mafuriko ya damu ya Yesu. Bahari yote imechafuka kwa damu ya Yesu. Mwachieni, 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 mwachieni kwa damu ya Yesu. Achia! Upanga wa Roho tumeunyanyua, tunawakata, tunawachinja, tunawalipua, tunawalipua, tunawateketeza kila pete walizovalisha mwili huu ili waweze kutoka na kuingia. Saa hii tunaziyeyusha kwa moto wa damu ya Yesu, tunaziyeyusha kwa damu ya Yesu. Teketea! Tunawateketeza, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Tunawachinja, tunawachinja, tunawalipua. Malaika Mikaeli na vikosi vyako, shuka baharini, maelfu kwa maelfu, wachinje hawa, wachinje.
Moto, moto wa damu ya Yesu Kristo, kila walichoshikilia kwenye mwili huu, iwe kwenye kitovu, iwe kwenye kiuno, saa hii yule Lewiathan, yule Lewiathan, yule joka mkuu, saa hii upanga mkubwa wa Mungu siku hii ya leo ya Ijumaa unaenda kumkata Lewiathan na vikosi vyake. Yes, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu upenye na wote walioshikilia nafsi hii ili waweze kutoka na kuingia na kutumikisha malango. Tunayaachilia moto, malango ya magonjwa, malango ya mateso, malango ya mateso. Saa hii tunaachia moto, moto wa damu ya Yesu, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu uwalipue, uwateketeze, uangamize kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwachieni, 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 mwachieni kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kila kamba zilizowekwa, tulizowekewa vichwani. Saa hii malaika wale wanashuka na moto, moto usiozimika. Kila kilichopandwa kwenye kichwa changu, shika kichwa chako, shika kichwa chako. Wanacheza na fahamu zako, wanacheza na nafsi yako.
Kusisalie kitu katika
Kila nafsi yangu ilipowekwa, iwe kwenye chungu, iwe kwenye chupa, iwe kwenye ardhi, iwe kwenye pango, iwe ni kwenye maji mengi, iwe ni msituni, saa hii tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, majeshi ya malaika, malaika wa vita, wale wa saa ya 11 wanapita kichwani mwangu, wanawawasha, wanawawasha, wanawateketeza kila pando lililopandwa hapo kichwani. Saa hii linawaka moto, limeshika moto, linateketea, linateketea, linaangamia, linaangamia, linaangamia. Ng'oa kila kilicho juu ya kichwa changu. Saa hii moto wa Roho Mtakatifu unapita kuunguza pando lililopandwa kichwani mwangu. Saa hii linang'olewa, saa hii linang'olewa, saa hii linang'olewa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu ng'oa, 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 sema kila pando lililopandiwa kichwani mwangu saa hii linang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, linang'olewa, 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 wala hapatabakia kitu, wala hapatabakia kitu hapo kichwani mwangu, maana makaa ya moto yamekaa hapa. Katika siku hiyo, siku ya Ijumaa, siku ya Bwana. Nyosha sasa upanga wako, upanga wa Roho, nyosha, tamka kwa imani na kwa nguvu ya ushindi. Katika siku hii ya Bwana, siku ya Ijumaa, kwa upanga wake ulio mkali, upanga ulio mkubwa, ulio na nguvu, Bwana atamwadhibu Lewiathani. Bwana anaenda kumwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka.
Panga zilopanda Baba yetu wa mbinguni kichwani mwetu, adui akashikilia nafsi yangu, akashikilia ufahamu wangu. Saa hii kwa upanga mkubwa, upanga mkubwa wa Roho, Roho wa Mungu, saa hii umeachiliwa, unawachinja, unawachinja, wawe baharini, kwenye maji mengi, wawe ardhini, wawe kwenye makusanyiko ya maji, wawe kwenye hewa, wawe kwenye hewa. Saa hii moto wa ukombozi, moto wa Roho Mtakatifu umeachiliwa, unawakatakata, unawalipua, unawateketeza, unawateketeza, unawaangamiza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Wateketee, teketea, angamia, angamia, chinja, chinja kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, maana umewateketeza. Saa hii tunashikana kwa pamoja, tunanyosha panga zetu, tunaelekea hapa mahali kwa huyu binti.
Ni wabibi wamevaa makaniki.
Mabibi wamevaa makaniki, wako kama wangapi?
Wengi.
Wengi.
Mm.
Kaa. Lakini nataka huo mguu, lazima tuamini uponyaji. Wewe unaamini uponyaji?
Mm.
Si ndio?
Na mm.
Unaamini?
Ndio.
Sasa hivi nadhani kitu gani kimetokea kwako?
Uponyaji.
Eh? Ka. Hebu tusimulie ilikuwepo. Si lazima tujue. Tunataka tujue Sterling amekwenda au bado anacheza. Si jamani, mnajua Sterling akiisha basi na mchezo umeisha, si ndio? Lazima tujue. Lazima Sterling achinjwe. Hebu tuambie kwanza, goti lilikuwaje?
Kwa nimekakamaa.
Lilikuwa limekakamaa.
Eh.
Maana yake nini?
Yaani halitaki kukunja.
Haliwezi kukunja. Sasa hivi
Nakunja kidogo kwa sababu lina chuma limeweka.
wewe ni mtu mzima, watu wanakusikia, usinong'one.
Imekuwa lepesi kidogo tofauti na mwanzo.
Okay. Tuambie, wakati mapigano hapa yamezidi, umejiona uko na mabibi waliovaa makaniki, walikuwa wangapi?
Mm. Wengi hata siwezi kuhesabu.
Wewe na wewe ulikuwa umevaa makaniki au walikuwa imekwaje?
Yaani mimi sijielewi, nilikuwa tu katikati.
Katikati yao mlikuwa mnacheza ngoma au mnakula pilau au inakuwaje?
Wananishambulia tu.
Wanakushambulia mtu mmoja, halafu kikatokea nini?
Mm.
Baada ya kukuzunguka na mapigano na kushambulia, kikatokea nini?
Wananishambulia tu.
Huyu nafsi yake iko sawa sawa. Tuombe kwa pamoja, sema saa hii,
Saa hii,
saa hii, kila walioshikilia nafsi yake
saa hii, kila ulioshikilia nafsi yake
tunawazungushia moto wa damu ya Yesu, mikono iliyomshikilia saa hii tunaiwashia moto.
tunawazungushia moto wa damu ya Yesu, mikono iliyomshikilia saa hii tunaiwashia moto.
Malaika, kwa panga zenu kata hiyo mikono iliyoshikilia nafsi yake na ufahamu wake, chinja, lipua, teketeza, angamiza.
Malaika, kwa panga zenu, kata hiyo mikono iliyoshikilia nafsi yake na ufahamu wake, chinja, lipua, teketeza, angamiza.
Saa hii tunaamuru nafsi yake na ufahamu wake kuungana na mwili wake katika jina la Yesu.
Saa hii tunaamuru nafsi yake na ufahamu wake uungane na mwili wake katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ehe, tuambie imekuwaje?
Kuna nini mbele yako?
Mbele yako kuna nini?
Nilikuwa naona mapambano.
Ya vipi ukisema mapambano?
Nilikuwa naona wabibi wengi.
Wabibi wengi.
Wamevaa
Wamevaa wakaliki. Bado wapo tu hawakuachii.
Nikawa naona tena mwanamke mrefu,
Mwanamke mrefu kama nini? Kama ghorofa.
yaani mrefu,
Anafanya nini huyo mama mrefu?
alikuwa na kanga,
Haleluya.
alikuwa na kanga,
Anakanga? Anakanga nini?
alikuwa na kanga. Hiyo kanga ilikuwa
Aha, kanga vazi. Mimi nilijua anakanga labda chips au nini. Maana sisi wala chips sasa kama ndio wakanga chips kwa mtaani wako hivi si ni hatari. Haleluya. Ehe, unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri haina.
Eh? Unajisikia vizuri. Amen. Shangilieni Bwana kwa makofi. Mkaeni kiti chake. Lakini sasa si unasema mguu haukazi tena. Usije ukatapika alafu ukayarudia matapishi, ni uchafu. Amen. Lakini tunaachilia nguvu za Bwana bado zikaendelea kumtembelea. Operation ya malaika wazidi kufungua kila vifungo vya malango ya kuzimu kwenye mguu. Amen. Hawa wengine ndio usingizi mzito. Operation wacha iendelee, ndio. Hebu tusimame. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe. Amefufuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ameweka muhtasari mzuri sana kwamba sisi tusipofanya Bwana atafanya, lakini mimi na wewe tukichukua hatua ya kufanya kitu, Bwana naye atafanya kitu.
Amen. Amen.
Ninaomba ukae. Naona watu wengi kweli wanatamani kukaa, kwa ninaomba tukae, naomba tukae. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibuni tena siku nyingine ambayo Mungu ameifanya, na leo hatutatoka kama tulivyokuja.
Amen.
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 Kiko kitu kizuri ambacho Mungu atatuvika ambacho kinaitwa maarifa, lakini ndani ya hayo maarifa, ndani yake tutapata ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka tukiri pamoja ukiwa umekaa, sitaki nikusumbue kwa sababu muda wetu umekwenda na tutachukua muda kidogo wa kutosha wa somo. Kwa hiyo naomba tukiri pamoja ukiwa umekaa ile Isaya mlango wa 54 mstari wa 15 na mstari wa 17. Amen. Hebu sema maneno haya: kama mtu yeyote
Kama mtu yeyote
akinishambulia, haitakuwa kwa ruhusa ya Mungu.
haitakuwa kwa ruhusa yake.
Mtu yeyote anishambuliaye
Mtu yeyote anishambulia
atajisalimisha kwangu.
atajisalimisha.
Hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yangu
Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yangu
itakayofanikiwa,
itakayofanikiwa,
na kila ulimi utakaoinuka juu yangu
na kila ulimi utakaoinuka juu yangu
nitauhukumu kuwa mkosa.
kosa.
Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndiyo haki yao itokayo kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndio haki yao itokayo kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Hili ndilo neno
Hili ndilo neno
asemalo Bwana kwa masihi wake, kwa mpako mafuta wake Nehemia,
asemalo Bwana kwa masihi wake, kwa mpako wa mafuta wake Nathan,
ambaye nimemshika kwa mkono wake
ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume kutiisha mataifa mbele yake
wa kuume kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao,
na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake,
kufungua milango mbele yake, ili kwamba milango isije ikafungwa.
ili kwamba milango isije ikafungwa.
Nitakwenda mbele yake na kusawazisha milima,
Nitakwenda mbele yake na kusawazisha milima,
nitavunjavunja malango ya shaba
nitavunjavunja malango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma,
na kukatakata mapigo ya chuma, na nitampa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri,
na nitampa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili huyo Nathan
ili huyo Nehemia apate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli nimwitaye kwa jina lake.
apate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli
Nimwitaye kwa jina lake.
Asante Bwana Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Amen.
Amen.
Ninaamini kabisa ya kwamba baada ya maombi ya jana uliendelea na kuvipiga vita vizuri vya imani, na hasa kwenye eneo la malango au mageti ya kuzimu. Tumeona wazi kabisa ya kwamba kumbe yuko mtu anayezuia nisiweze kupata mpenyo kwenye eneo langu la afya. Huyu mtu anaitwa malango ya kuzimu. Kumbe yuko mtu anayezuia nisiweze kupata mpenyo kwenye eneo langu la ndoa, kwenye eneo langu la uzao, kwenye eneo langu la mtaji, kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la huduma, kwenye wito Mungu alionitia, kwenye vipawa Mungu alivyonipa, kwenye kusudi Mungu alilonipa. Yuko kumbe mtu anayezuia ili mimi nisiweze kupata ile permanent healing, ule uponyaji mkamilifu wa kudumu. Yuko anayezuia. Huyo mtu anaitwa malango ya kuzimu, na ndiye adui mkubwa ambaye toka kitabu cha Mwanzo huko ule mlango wa 24 mstari wa 60, wakati Rebeka anaachiliwa baraka, na hizo baraka zinanenwa kwake na ndugu zake, wakasema, ndugu yetu Rebeka, uwe wewe mama wa maelfu na makumi elfu, na uzao wako umiliki malango ya adui zako. Uzao wako utawale malango ya adui zako. Uzao wako upossess, utawale, umiliki, uteke malango ya adui zako. Kama kuna kitu kikubwa cha kwanza kabisa ambacho ndicho kinachoshindana na kanisa ni malango, lakini chenyewe kinazuia, na sisi ni washambuliaji. Hii neema ya Mungu ambayo tumeipata tutakapokwenda nayo siku ya leo itatupa ufunguo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunajua kabisa ya kwamba kama mfuatano wa Biblia ulivyo, ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, hii nitakwenda kwa haraka haraka tu, tunachokiona kinachojitokeza hapo ni uumbaji. Uumbaji wa kiroho. Mungu alianza kuumba katika ulimwengu wa roho. Alianza kuumba kiroho. Tunaona uumbaji katika ulimwengu wa roho. Na Mwanzo mlango wa pili tunaona uumbaji katika ulimwengu wa mwili. Mwanzo mlango wa tatu tunaona anguko la mwanadamu. Anguko la mwanadamu. Baada ya anguko la mwanadamu, kilichofuata Mungu akaona kwamba ni vyema niwawekee utaratibu wa namna ya kuishi hao watu wangu, au sheria niwatungie. Kwa hiyo kukawa na torati, sheria. Na hapo kwenye hiyo sheria, kwenye torati kukawa na uongozi wa waamuzi, wa manabii, wa mitume, ndio walikuwa wanasimamia sheria. Na hicho kipindi kilienda kwa muda mrefu sana mpaka baada ya Yesu kuzaliwa. Hebu sema baada ya Yesu kuzaliwa. Na Yesu akaishi hapo. Baada ya Yesu kuzaliwa ndio watu wakaanza kuhesabu moja miaka. Na Biblia tunaambiwa Yesu akaishi miaka 33. Na baada ya kifo chake ndipo sheria ilipoisha. Kikaja kipindi cha neema ambacho ndicho kipindi tulicho nacho sasa hivi. Na baada ya kipindi cha neema, kipindi kinachofuata ni kipindi cha unyakuo. Unyakuo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wale ambao ndani yao wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wakavumilia mpaka mwisho. Hiyo lazima usisahau. Kuna kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna kutembea katika huo ukiri wako na kuvumilia mpaka mwisho. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje?
Naokoka.
Atakayeokoka. Kwa baada ya unyakuo kule kutakuwa na karamu ya mwana kondoo ile ambayo itadumu kwa muda wa miaka 7 ile itakapokuwepo, na kutakuwa na dhiki kuu hapo duniani pale ambapo mpinga Kristo atapewa nafasi, Ya kutamalaki kidogo hapo na kuwapiga watu chapa sita sita, na baadaye kitakachofuata ni vita kuu katika bonde la Megido, vita ambayo inaitwa Elmagdo, ambayo Yesu ndio atakuja sasa kama Masihi na kama mfalme wakati huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitaka leo kidogo tuzungumze juu ya namna ambavyo mwanadamu alipewa nguvu kama mtu wa pili kutoka Mungu na baadaye akaipoteza ile nguvu, na namna Mungu alivyotengeneza mfumo wa yule mwanadamu kurudi tena kwenye mamlaka. Sasa sio kama tena ya mtu wa pili kutoka Mungu, akafanywa sehemu ya Mungu. Namna ambavyo tulikuwa na mamlaka na baadaye tukayapoteza yale mamlaka. Na baada ya kupoteza yale mamlaka, Yesu Kristo akaja duniani kwa ajili yetu, akaturudishia yale mamlaka, tukafanyika sehemu ya Mungu. Na hayo mamlaka ndiyo ambayo Mungu anatamani tuyatumie sasa kwa neema yake kwa ajili ya kufanikisha kila jambo tunalomlilia Mungu mbele zake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Biblia katika kwanza, Mwanzo ule mlango wa kwanza, Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26 na wa 27 na wa 28. Tukielewa hapa tutatoka vizuri sana, kiasi ambacho tutaelewa sasa umuhimu, uthamani wa neema ambayo tumeipata sasa hivi. Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26, 27 na 28. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo. Hii ilikuwa ni katika uumbaji wa Mungu. Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu. Hebu sema tufanye mtu kwa mfano wetu.
Tufanye kwa mfano
Kumbe mwanadamu huyu wa kwanza anaitwa Adamu wa kwanza. Aliumbwa kwa mfano wa nani jamani?
wa Mungu.
Aliumbwa kwa mfano wa nani jamani?
Wa Mungu.
Tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Alafu akasema wakatawale. Hebu sema wakatawale.
Wakatawale.
Lile neno tu wakatawale, maana yake amewapa mamlaka. Huwezi kutawala kama hujapewa mamlaka. Mungu akamwezesha huyu mwanadamu akatawale. Biblia inasema wakatawale juu ya samaki wa baharini, na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote, na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha. Hayo mambo mawili. Kwanza wakaijaze dunia, si ndio? Lakini kitu cha pili wakafanyaje?
Kuitisha.
Wakaitiisha. Kuitiisha maana yake nini? Okay, kuimiliki na kuitawala, sawa tu. Anasema mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya ardhi. Maana yake mwanadamu alipewa mamlaka, alipewa nguvu, alipewa uwezo, alipewa kila kinachostahili yeye kumiliki dunia hii. Kwa hiyo ina maana kwamba vitu vyote hivi viliwekwa chini ya nani jamani? Chini ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Okay, kwa lugha rahisi, dunia yote ilikuwa chini ya nani jamani?
Na mwanadamu.
Chini ya mwanadamu. Baada ya uumbaji wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu ambaye anaitwa mwanadamu wa kwanza, ndio Biblia tunasikia wanasema Adamu wa kwanza. Yeye ndiye aliyekabidhiwa kila kitu duniani. Yaani maana yake Mungu alisema ya kwamba sasa mimi ndiye niliumba kila kitu. Hata malaika hawakupewa hiyo neema. Mwanadamu ndiye aliyepewa hayo mamlaka kuwa second from God, kuwa wa pili kutoka kwa Mungu. Hata malaika tunawasema malaika wanaompendeza Mungu, waliompendeza Mungu hawakupewa hayo mamlaka, hawakupewa hiyo neema.
Biblia ili tuone ya kwamba asili na chanzo cha vita kilianzia wapi. Hebu sema asili na chanzo cha vita kati ya malango ya kuzimu na mwanadamu kilianzia wapi?
Asili na chanzo cha vita kati ya malango ya kuzimu na mwanadamu
Tukikijua hicho, hata kupigana vita kwetu kutakuwa kurahisi sana, kutakuwa kwepesi sana, na kutakuwa kwa ushindi sana. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana, hebu sema Ufunuo Yohana ule mlango wa 12.
Mlango wa 12.
Ufunuo Yohana ule mlango wa 12. Ufunuo Yohana ule mlango wa 12. Naamini wote tumepata.
Amen.
Ufunuo Yohana mlango wa 12. Haleluya. Ufunuo Yohana ule mlango wa 12 nikianzia mstari wa 7, lakini ukifika nyumbani soma mlango wote wa 12 utapata picha nzuri sana. Lakini mimi nataka nianzie ule mstari wa 7. Amen. Mstari wa 7 unasema hivi: basi palikuwa na vita mbinguni. Palikuwa na vita wapi jamani?
Mbinguni
Hebu nikuulize wewe, mbinguni mahali ambapo Mungu anaishi panakuwaje na vita? Vita vinaanzia wapi kwanza? Mahali ambapo ndiye aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba ulimwengu, aliyeumba dunia, aliyeumba sayari zote ambazo dunia ni mojawapo ya sayari, aliyeumba magalaksi yote ukiingia kwenye sayansi, aliyeumba nyota, manyota, nyota zote, aliyeumba jua, mwezi. Okay, vita vinaanzia wapi? Biblia inasema basi palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka. Mikaeli na malaika zake wakafanyaje?
kapigana na
Nini kilitokea mpaka Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka? Okay, hilo joka lilitokea wapi? Ingawa sijajibiwa maswali yangu ya jana mawili, lakini ngoja tuendelee na somo letu hapa. Maana nilikuwa naogopa kuongeza maswali. Hili joka mbinguni lilitokea wapi? Lilitokea wapi? Wakati mbinguni hakukuwa na joka. Biblia inasema mstari wa 8, lakini joka na malaika zake wakashindwa. Hebu sema wakashindwa.
wakashinda,
Na hapakuwa tena na nafasi kwa ajili yao. Hebu sema hapakuwa tena na nafasi kwa ajili yao.
hapakuwa tena na nafasi juu yao,
Okay, kumbe kule mbinguni kulikuwa na nafasi kwa ajili yao. Alafu baadaye ile nafasi ikaondolewa. Kwa lugha rahisi, joka lilikuwepo mbinguni, lakini kwa sura nyingine. Biblia inasema hivi, lile joka, mstari wa 9, lile joka kuu, sio joka, lile joka kuu likatupwa chini. Hebu sema likatupwa chini.
likatupwa chini
Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani. Kumbe tumeshakuja kujua, okay, kumbe ndio Ibilisi au Shetani au potosha ulimwengu wote, akatupwa chini duniani, yeye pamoja na malaika zake. Haleluya. Yeye pamoja na nani?
malaika zake.
Na malaika zake. Ngoja tuende kidogo kidogo ili tuweze kupata picha kamili. Kwenye kitabu cha Ezekiel, kusema Ezekiel mlango 28.
Ezekiel.
Kumbuka jana tulikuwa tunashughulika na malango, magates, malango ya kuzimu. Na leo tunataka tufichue ili tuone waziwazi haya malango ya kuzimu, asili yake, chanzo chake, nguvu yake, siri zake yanategemea wapi. Wapi tukikaa vizuri tutaweza kuyashinda haya malango ya kuzimu. Na kwa tukimaliza hili somo, hata wale waliolala hapa chini watanyanyuka wakiwa ni wazima katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Ezekiel ule mlango wa 28 mstari wa 11, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ezekiel mlango wa 28 mstari kuanzia wa 11, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia imeandika maneno haya: neno la Bwana likanijia kusema, likamjia huyo Ezekiel nabii kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, nawe umwambie, hili ndilo Bwana mwenye enzi asemalo, ulikuwa kipepeo cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na ukamilifu katika uzuri. Sasa wakati huo Biblia imeandika juu ya mfalme wa Tiro, ilikuwa inamuelezea malaika mkuu alias Shetani. Tutaona kidogo kidogo hapa mbele. Na mtumishi Nathan, nitaomba tusome na Biblia yako pamoja ili watu wapate maana ile ambayo ipo kwenye Biblia zao.
Amen.
Ule mstari wa 12, twende.
Mstari wa 12, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Amen. Amen. Anasema ulikuwa kipepeo cha ukamilifu, kipeo cha ukamilifu, kiwango cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na mkamilifu katika uzuri. Mstari wa 13 anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikupamba, akiki nyekundu, yakuti manjano, zamaradi, krisolitho, shohamu na yasipi, yakuti samawi, almasi na zabarajadi. Kuwekwa kwa hayo mapambo na kushikizwa kwake kulifanywa kwa dhahabu. Siku ile ulipoumbwa yaliandaliwa tayari. Hebu soma kwa Biblia yako.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zamarajadi na shohamu na yaspi na yakuti na samawi na zamaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Ulitiwa mafuta kuwa kerubi mlinzi, kwa kuwa hivyo ndivyo nilivyokusimika. Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu, ulitembea katikati ya mawe ya moto.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ulikuwa mnyoofu katika njia zako tangu siku ile ya kuumbwa kwako, hadi uovu ulipoonekana ndani yako.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Kutokana na biashara yako iliyoenea, ulijazwa na dhuluma, nawe ukatenda dhambi. Hivyo nilikuondoa kwa aibu kutoka katika mlima wa Mungu, nami nikakufukuza, e kerubi mlinzi, kutoka katikati ya mawe ya moto.
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe haya ya moto.
Moyo wako ukawa na kiburi kwa ajili ya uzuri wako, nawe ukaiharibu hekima yako kwa sababu ya fahari yako. Kwa hiyo nikakutupa chini, nimekufanya kioja mbele ya wafalme.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Kwa dhambi zako nyingi na biashara yako ya dhuluma, umenajisi mahali pako patakatifu. Kwa hiyo nilifanya moto utoke ndani yako, nao ukakuteketeza, nami nikakufanya majivu juu ya nchi machoni pa wote waliokuwa wakitazamana.
Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimekutokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao.
Mataifa yote yaliyokujua yanakustaajabia. Umefikia mwisho wa kutisha na hutakuwepo tena milele.
Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele.
Hii ilikuwa hivi katika uumbaji wote wa Mungu alipomuumba, akamuumba na mwanadamu, akamweka mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, akamtengenezea mwanadamu duniani mahali pazuri panapoitwa nini jamani? Edeni. Akatengeneza kabisa bustani nzuri. Baada ya kutengeneza bustani nzuri, kikawaida kibibilia hapo ukisoma, hata kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana huko ambapo tumepaacha, Biblia inatuambia, ngoja tusome kidogo kwenye Ufunuo Yohana ili niweze kuelezea vizuri. Mlango wa 12. Ufunuo Yohana mlango wa 12. Ufunuo Yohana mlango wa 12 kuanzia ule mstari wa 10. Kuanzia ule mstari wa 10. Biblia inasema maneno haya. Mlango wa 12 kuanzia mstari wa 10. Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa wokovu na uweza na ufalme wa Mungu wetu umekuja na mamlaka ya Kristo wake, kwa kuwa ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki mbele ya Mungu usiku na mchana. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo furahini ninyi mbingu na wote wakaao humo, lakini ole wa nchi na bahari, kwa maana huyo shetani ameshuka kwenu akiwa amejaa ghadhabu, kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na ukisoma kwenye ule mlango wa 5, hebu sema mlango wa 5 wa kitabu cha Ufunuo Yohana, mlango wa 5 wa kitabu cha Ufunuo Yohana. Haleluya.
Amen.
Mlango wa 5 wa kitabu cha Ufunuo Yohana kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wake wa kuume yule aliyeketi kwenye kile kiti chake cha enzi, ambaye ni nani huyu jamani? Ni Mungu. Amen.
Amen.
Kitabu kilichoandikwa ndani na upande wa nyuma kikiwa kimefungwa kwa lakiri au kwa muhuri saba. Nami nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu akisema, ni nani anayestahili kuzivunja hizo mihuri saba na kukifungua hicho kitabu? Lakini hapakuwa na yeyote mbinguni wala duniani wala chini ya dunia anayeweza kukifungua hicho kitabu wala hata kutazama ndani yake. Nikalia sana sana. Huyu ni Yohana. Nikalia sana sana wakati anaona yale maono, kwa sababu hakuonekana yeyote aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kutazama ndani yake. Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia. Mmoja wa nani jamani?
Wale
Wale wazee. Wazee wako wangapi mbinguni? 24. Mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba wa kabila la Yuda, yaani Yesu Kristo, wa uzao wa Daudi, ameshinda, ili ya kwamba aweze kukifungua hicho kitabu na kuvunja hizo mihuri saba. Ndipo nikaona kati ya kile kitabu, kati ya kile kiti cha enzi na wale viumbe wenye uhai wanne, na miongoni mwa wale wazee 24 mwana kondoo amesimama. Sasa hapo ndo mwana kondoo anatokeza akiwa kama amechinjwa. Alikuwa na pembe saba na macho saba, ambazo ndizo zile roho saba za Mungu zilizotumwa duniani pote. Huyo mwana kondoo akaja na kukitoa kile kitabu kutoka kwenye mkono wa kuume wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi, yaani Mungu. Alipokwisha kukitoa kile kitabu, wale viumbe wenye uhai wanne pamoja na wale wazee 24 wakaanguka. Hebu sema wakaanguka mbele ya yule mwana-kondoo.
wakaanguka
Kila mmoja wao alikuwa na kinubi, nao walikuwa wameshika mabakuli ya dhahabu yaliyojaa uvumba, ambayo hayo mabakuli ya dhahabu yaliyojaa uvumba ni maombi ya watakatifu. Nao wakaimba, hebu sema nao wakaimba wimbo mpya wakisema, wewe unastahili kukitwaa kitabu na kuzivunja lakiri zake na kuzivunja muhuri zake, kwa sababu ulichinjwa, na kwa damu yako
na wakaimba wimbo mpya wakisema, wewe unastahili kukitoa kitabu na kuzivunja lakiri zake na kuvunja mihuri yake, kwa sababu ulichinjwa, na kwa
Wengi, nikasikia sauti za malaika wengi wakiwa wamekizunguka kile kiti cha enzi pamoja na wale viumbe wenye uhai wanne na wale wazee 24.
Nikasikia sauti za malaika wengi wakiwa wakizunguka kile kiti cha enzi pamoja na wale viumbe wenye uhai wanne na wale 24.
Idadi yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu na maelfu ya maelfu, nao wakiimba kwa sauti kuu wakisema, unastahili Mwana Kondoo, yeye aliyechinjwa, kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa.
Idadi yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu na maelfu ya maelfu, na wakiimba kwa sauti kuu wakisema, unastahili Mwana Kondoo yeye aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa.
Kisha nikasikia kila kiumbe mbinguni na duniani
Kisha nikasikia kila kiumbe mbinguni na duniani na chini ya nchi na baharini na vyote vilivyomo ndani yake vikiimba, sifa na heshima, utukufu na uweza vyake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwa Mwana Kondoo milele na milele.
na chini ya nchi na baharini na vyote vilivyomo ndani yake vikiimba, sifa na heshima, utukufu na uweza ni vyake yeye aketie juu ya hicho kiti cha enzi na kwa Mwana Kondoo milele na milele. Wale viumbe wenye uhai wanne wakasema amen, wakaanguka kifudifudi wakaabudu.
Wale viumbe wenye uhai wanne wakasema, wakaanguka kifudifudi wakaabudu.
Ndio asili ya mbinguni ilivyokuwa. Mungu alijiwekea utaratibu hivyo ya kwamba kulikuwa na serikali zake kule ambazo Lucifer wakati akiitwa malaika mkuu wa sifa ndiye alikuwa kazi yake ni sifa. Na unajua kazi ya mbinguni tokea kabla ya uumbaji, muumbaji na mpaka baada ya uumbaji itakuwa ni nini jamani? Ni sifa. Ndio maana Biblia inasema kwamba tutakaponyakuliwa kwenda mbinguni, tutakapokaa kwenye karamu ya mwana kondoo, baada ya karamu ya mwana kondoo, kuanzia hapo maisha yataanza ni sifa, kumwabudu Mungu usiku na mchana. Ndio maana Mungu kama kuna kitu anatamani ni ibada ya sifa. Hello.
Amen.
Ndio maana ukiachia ibada ya sifa anashuka. Maana yake kule mbinguni kulikuwa na sifa masaa yote, na aliyekuwa anaongoza sifa ni malaika mkuu aliyekuwa anaitwa Lucifer, ambaye alikuwa ni malaika wa sifa. Sio kwamba malaika Mikaeli hakuwepo, alikuwepo, ambaye ni malaika maalum kwa ajili ya vita. Sio kwamba Gabriel hakuwepo, malaika Gabriel alikuwepo, malaika maalum kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Lakini aliyekuwa kama kiongozi mkuu, ndio maana tulisoma kwenye Ezekiel hapa mlango wa 28. Ukisoma Biblia ule mlango wa 28 ule mstari wa 14, mzee Nathan hebu some Ezekiel mlango wa 28 mstari wa 14.
Ezekieli 28 mstari wa 14.
14.
Neno la Mungu linasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta,
Amen. Unasikia hiyo? Kerubi mwenye nini jamani?
kutiwa mafuta, afunikaye,
Ehe. Afunikaye, maanake atawalaye wale wengine wote. Ehe.
nami nimekuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nami nimekuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Maanake ndiye alikuwa kiongozi kinara wa sifa, wa kuletea sifa Mungu. Ehe.
Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mungu ana desturi na tabia hiyo ya kwamba wanapoandaa ibada kama hivi ambavyo tumeandaa ibada, tumetayarisha ibada, zinapoanza sifa, hebu sasa zinapoanza sifa,
Inapoanza siku.
moja wapo ya kitu ambacho alikuwa amewekewa huyu Lucifer au kerubi, alikuwa amewekewa vitu vya ajabu sana. Cha kwanza, Biblia inasema ule mlango wa 10 mstari wa 12, Ezekiel 28 mstari wa 12, anasema mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, nawe umwambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, ulikuwa kipeo cha ukamilifu, yaani kiwango cha juu cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na mkamilifu katika uzuri. Maanake Lucifer alikuwa na sifa ya uzuri. Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikupamba, akiki nyekundu, yakuti manjano, zamaradi, krisolitho, shohamu na yasipi, yakuti samawi, almasi na zabaradi. Kuwekwa kwa hayo mapambo na kushikizwa kwake kulifanywa kwa dhahabu. Siku ile ulipoumbwa yaliandaliwa tayari. Aina zote hizi za vitu vya thamani Ilikuwa kifuani mwa nani jamani? Mwa Lucifer. Vilikuwa kifuani mwa Lucifer. Na ilikuwa akishawakusanya malaika wote kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada, akianza kuimba Lucifer. Ndio maana Biblia inasema hapa tuliposoma kule kwenye Ufunuo Yohana mlango wa 5, namna ambavyo wale wazee 24 wenye uhai wanne na malaika wengine wote wanainama, wanamwambia Mungu unastahili, wanatupa taji zao, wakiinuka wanamwambia tena Mungu unastahili, kwa sababu Mungu anakuwa ni mpya. Kwa nini? Mungu alikuwa akitoka kwenye lango lake kuu, alikuwa akija kwenye kiti chake cha enzi kukaa ili apewe ibada. Mungu asili yake ni mng'ao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ile asili yake ambayo ni mng'ao, ilikuwa akitokeza tu ule mng'ao wake ukipiga kifua cha Lucifer, ambapo ndio kuna kila aina ya madini ya uzuri wake, inatoa mianga, inatoa mawe, inatoa miale, inatoa rangi tofauti tofauti mbalimbali ambazo zinanakishi lile eneo lote walilokaa pale. Alafu hapo sifa sasa zinaanza, Mungu anaanza kusifiwa. Sasa kilichotokea ni kwamba ilifikia mahali ambapo ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya mlango wa 14, hebu sema Isaya mlango wa 14. Na asili ya Mungu ni sifa. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anatamani kama sifa. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anatamani kama kusifiwa. Ile Isaya mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka wa 15. Biblia inasema wote wataitika, watakwambia wewe pia umekuwa dhaifu kama sisi tulivyo, wewe umekuwa kama sisi. Majivuno yako yote yameshushwa mpaka kuzimu, pamoja na kelele ya vinubi vyako. Vinubi maana yake vile vitu walivyokuwa wanatumia kwa ajili ya kumwimbia, kusifu Mungu. Mafunzo yametanda, mafunzo yametanda chini yako, na minyoo imekufunika. Mstari wa 12, tazama jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi, mwana wa mapambazuko, umetupwa chini duniani, wewe uliyepata kuangusha mataifa. Ulisema moyoni mwako, mstari wa 13, nitapanda juu hadi mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu. Kwa lugha rahisi anasema nitaketi nimetawazwa juu ya mlima wa makusanyiko, kwenye vilimo vya juu sana vya milima mtakatifu. Nitapaa juu kupita mawingu, nitajifanya kama yeye aliye juu sana. Lakini umeshushwa chini kaburini, hadi kwenye vina vya shimo. Maana yake ilifika mahali Lucifer akatamani kuwa kama Mungu, akatamani kuwa juu ya Mungu, akatamani kuketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, ambapo ndo alikuwa anakalia pale. Kwa hiyo baada ya wao kumpa sifa Mungu na kila kitu, Mungu akanyanyuka akarudi mahali pake patakatifu kule, akatoka kwenye eneo la ibada. Lucifer akamwambia, jamani, malaika wengine msiondoke, subirini kidogo, ngoja niwaambie kitu, nina matangazo. Akamwambia, sasa jamani, kuanzia leo mimi ndiye nitakayeabudiwa kwenye hiki kiti ambacho Mungu alikuwa anakaa. Akasema nitainuka nikae kwenye kiti juu zaidi kuliko Mungu alipokuwa anakaa. Ikawa shida kidogo. Malaika wengine wakasema hapana, haiwezekani. Hili jambo limeanzia wapi wakati wewe pia umeumbwa na Mungu? Ndio maana kwenye mlango wa 12 Biblia inasema kwamba kukatokea vita mbinguni. Vita kati ya nani? Malaika mkuu wa vita ambaye ni Mikaeli akaanza kupambana na Lucifer. Baada ya kuanza kupambana na Lucifer, malaika ambaye anahusika kwa ajili ya kupeleka information au habari ambaye anaitwa Gabriel akaenda kumpasha Mungu habari kwamba Mungu, huku kuna vita vimetokea. Na Mungu anakuja kuangalia, anasema nini kimetokea? Anasema huyu shetani anataka kujiinua, anataka kae awe juu ya kiti chako cha enzi. Huyo ni malaika Mikaeli anashtaki. Kwa hiyo Lucifer, Biblia inasema vikapigana vita, akapigwa. Lakini Lucifer tayari wakati huo alikuwa ameshashawishi theluthi moja ya malaika.
Yaani mbinguni kama malaika wako watatu, malaika mmoja alikuwa ameshatekwa na Lucifer. Kama wako 300, malaika 100 walikuwa wameshatekwa na Lucifer. Akawachukua theluthi ya malaika wote waliokuwa mbinguni. Biblia inasema tuliposoma huko kwenye Ufunuo Yohana mlango wa 12, Mungu akaamuru baada ya wao kupigwa watupwe duniani. Maana Mungu hakuona mahali, Biblia imeandika huko, hapakuonekana mahali pa wao kukaa tena duniani, na kule juu mbinguni, nafasi yao duniani, mahali ambapo tayari Mungu alishapatengeneza kwa ajili ya mwanadamu, alishapatengeneza tayari kwa ajili ya mwanadamu, alishatengeneza bustani ya Edeni kwa ajili ya mwanadamu, akamtupa shetani duniani. Hakumtupa kwenye bustani ya Edeni, alimtupa duniani, maana mbinguni hapakuwa na nafasi kwa ajili ya shetani. Baada ya hapo sasa shetani akaona, nitalipizaje kisasi? Sina uwezo wa kumlipiza kisasi Mungu, lakini kwa kuwa amemuumba mtu kwa mfano wake, wacha niende nikalipize kisasi kwa mwanadamu, wacha nikamnyang'anye mwanadamu yale mamlaka aliyokuwa amepewa na Mungu, nguvu ambayo ni baada ya Mungu tu. Kwa hiyo akashuka akaenda akamtafuta nyoka, akamwambia, naomba nivae mwili wako, kwa sababu kikawaida mimi ni roho, huyu ni mwanadamu mwenye mwili, mimi ni roho, natakiwa nipigane na roho za mwenzangu ambaye ni Mungu. Sasa siwezi, lakini Mungu ana msaidizi wake. Ili nimkomoe Mungu, wacha ni mharibu mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, akampa mamlaka ya kutawala dunia nzima. Sasa kwa kuwa mimi ni roho, siwezi kupigana kwa jinsi ya mwilini. Nyoka, asili yako wewe ni mwerevu, mjanja, naomba mwili wako niuvae. Nyoka akamkubalia, akavaa mwili wa nyoka, akaenda kama nyoka, akamwambia mwanadamu aliyekuwa anaitwa Eva, eti Mungu amesema ya kwamba mkila matunda haya mtafanana naye, mtakuwa kama yeye. Lakini jambo la pili akamwambia, eti mkila matunda haya hamtakufa, mtaishi milele. Kwa hiyo akamdanganya Eva, Eva naye akala ile tunda, akampa na mume wake Adamu. Wakati walikuwa yupo, alipokuja akala naye. Baada ya hapo, ile nguvu, yale mamlaka yaliyokuwa ndani ya Adamu na Eva au na Hawa yakachukuliwa yote na Shetani. Yule mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa na nguvu, alikuwa na mamlaka, alikuwa na uweza, alikuwa na amri, alikuwa na miliki, anatawala, uwezo wake wote alikuwa nao ukachukuliwa na Shetani. Mungu akasikitika sana. Mwanadamu akapoteza kabisa ile neema. Hii inatufundisha juu ya dhambi. Dhambi inakuondolea vyeo vyote. Dhambi inakuondolea utukufu wa Mungu. Dhambi inakuondolea mamlaka uliopewa, inakuondolea nguvu ulizopewa, inakuondolea ukamilifu uliopewa, tawala, kumiliki kulikopewa. Dhambi inakuondolea access ya kuamuru kitu kikafanyika na kikaumbika kama vile ambavyo Mungu anaumba. Dhambi ndio iliyosababisha Adamu wa kwanza kupoteza utukufu wa Mungu, utukufu ambao ukiwa nao huo, kila kitu mbele yako kinakuwa kinaitwa kitu kinachoitwa possible, kinaitwa uwezekano. Ule utukufu unakusababisha chochote kilichoko mbele yako kiwezekana, kwa sababu ya uovu wetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Ndio maana mara nyingi sana mambo hayafanyiki kufikia kwenye lengo ambalo Mungu amekusudia na ambalo wewe kama muombaji wa Mungu umemwomba Mungu kwamba ufikie kwenye hilo lengo. Hatufiki kwenye ile hatima kwa sababu ya ule uovu ambao unatupunguzia credit, unatupunguzia utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kilichotokea baada ya ile anguko la mwanadamu la kupoteza mamlaka, Mungu akafikiria nitafute utaratibu mwingine. Mamlaka tayari yakawa kwa shetani. Ndio maana Biblia unaona inasema wazi kabisa ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 28 akamwambia ukatawale nini jamani? Samaki, wanyama na kila kitu, ukamiliki kila kitu.
Kila kitu. Lakini badala yake ile neema imeondolewa. Kwa nini imeondolewa? Na imepewa nani? Imepewa mwanadamu, imepewa Lucifer. Ndio maana tunafika mahali sasa tunasema hivi ya kwamba Wakristo lazima wafundishwe. Tumezoea baada ya kuokoka tunarahisishiwa, tunafundishwa kwamba shetani ni kama toilet paper. Shetani ni kama sisimizi. Kiukweli hatumsifii, lakini sio kweli. Shetani sivyo hivyo ambavyo watu wanamuona. Ndio maana inatulazimu lazima tumwombe Mungu ya kwamba kwa neema yake yale mamlaka ambayo alikuwa amepewa Adamu wa kwanza akayapoteza, badala yake Mungu akaja kuyaleta kwa Adamu wa pili, ambapo tutaona baadaye, ambayo kila anayempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake anakirimiwa, anapewa, anavikwa yale mamlaka. Ndio tunayahitaji sasa hivi, ili tunapotembea nayo tutembee kama Yesu alivyotembea hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Hapo ndipo yale mamlaka ya mwanadamu yalipotea. Hapo ndipo tulipoteza mamlaka ambayo Mungu alitupa ya kutamka kitu kikatokea, ya kutamka kitu kikaumbika, ya kutamka kitu kikafanyika. Dhambi ilituondoa kwenye position au kwenye nafasi ya kuwa kutoka Mungu. Anayefuata ni sisi. Na shetani alipopewa aliitumia kikamilifu kweli kweli. Ndio maana kibiblia ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka, hebu sema Luka. Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, ukisoma Mathayo mlango wa 4 hivyo hivyo, wameelezea habari wakati Yesu alipokuwa mlimani, ametoka kuomba, ana siku 40 usiku na mchana. Ametoka kwenye maombi, amejaa nguvu za kutosha, amejaa utukufu wa Mungu. Shetani akamfuata, anamwambia ukinisujudia nitakupa nini jamani? Nitakupa nini? Taja ile neno, nitakupa nini?
Yote.
Miliki yote. Na shetani aliposema hayo, Yesu hakumbishia wala. Alikataa kumsujudia, lakini akamwambia kwamba huna miliki. Inakuwaje duniani huku kibibilia mwanadamu amepewa kabisa mamlaka kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 28 kwamba wewe ndio utakayemiliki kila kitu. Okay, Mungu alimpa mwanadamu mamlaka haya ya nini? Alimpa haya mamlaka kwa sababu alijua kwamba yuko mharibifu mwovu ambaye ametupwa duniani. Kwa hiyo maana kwamba wakati ule Adamu alikuwa anamtawala mpaka shetani na malaika zake ile theluthi moja. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 12 ndio utajua kwamba shetani aliondoka na theluthi moja ya malaika. Kwa hiyo mwanadamu alipewa mamlaka ya kumtawala kila kitu kilichoko duniani na chini ya dunia, lakini alipoteza hayo mamlaka. Ukisoma hiyo Luka mlango wa 4 au Mathayo mlango wa 4, vyovyote vile utakavyoweza, lakini vyote vimeandika kitu kichocho kimoja. Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia imeandika maneno haya. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo tunaenda kumwambia Mungu aturudishie mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Yesu akiwa amejaa Roho, hebu sema akiwa amejaa Roho, Roho Mtakatifu, akarudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi jangwani, mahali ambako kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi.
Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu,
Kwa siku zote hizo hakula chochote, hivyo baada ya muda huo akaona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu. Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu. Yaani Ibilisi ndo anampeleka Yesu, unajua. Akamwonyesha miliki zote, hebu sema miliki zote za dunia kwa mara moja.
miliki zote za kwa mara moja.
Akamwambia, nitakupa mamlaka. Hebu sema nitakupa mamlaka juu ya miliki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mikononi mwangu, nami ninaweza kumpa yoyote ninayetaka. Hey, hebu mzee Nathan soma huo mstari.
Mstari wa 6.
Unaleta ukakasi yani.
Mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote.
Enzi maana yake ni miliki hii yote. Yaani eti Ndio anamwambia Yesu, nitakupa. Ehe.
Na fahari yake,
Na uzuri wake wote. Ehe.
kwa kuwa imo mikononi mwangu.
Iko mikononi mwa nani?
Mwa Shetani,
Sio mwa Yesu. Wala sio mwanadamu aliyepewa yule kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Iko mikononi mwa nani?
mwa Shetani, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Ehe. Unaona hiyo kitu? Ndio maana unaona leo hii waganga wa kienyeji wanapewa ile mamlaka, wachawi wanapewa ile mamlaka, anampa yeyote kama vile apendavyo, anawapa yale mamlaka. Wanafanya mazingaombwe hapa, vitu vya ajabu ajabu, wanakutolea huko ndani yako nyoka. Hey, unasema huyu jamaa ametolewa nyoka ndani ya, na mpaka siku hizi imetokea sasa mazingaombwe yameingia mpaka ndani ya kanisa. Watu wanaojifanya kwamba wameitwa, kumbe wamejiita. Wanakuja wanakwambia nataka nikuombee, hey, funga macho, anakuombea, alafu anakwambia hey, hapo nyuma ya kabati lako kuna kitu. Kuna nini? Kuna panya aliyekufa yuko hapo. Unaenda kuchungulia sema, hey, huyu ndiye shetani alikuwa na ameingiaje huku? Kumbe amekuweka mazingaombwe. Sehemu nyingine anakwambia okay, kwenye kitovu chako hapo, ngoja tutoe.